Maajabu kwenye nyumba ya Diamond Platnumz yaliyoyashare leo. Da, hii dunia bana, sijajua hizi mambo huwa zitaisha lini bana, lakini sio kesi, ngoja tuende sawa tu, tutamalizana vizuri kutokea hapa hapa Hot Chumbani kwa hiki ambacho kimekutwa pale nyumbani kwa Diamond Platnumz. Nakumbuka juzi hapa Dulla Makabila alidai pia ametumiwa bundi. Alisema ametumiwa bundi pale nyumbani kwake, lakini kwa mujibu wa ugomvi wake yeye na mtu anayemuita mzungu, anasema mzungu kanitumia bundi hapa nyumbani kwangu and sijajua kwa nini, kwa sababu baadaye tena alishare picha akisema bundi limetumwa tena akiwa studio kule, anasema wanataka kunimaliza. Hizi ni zile mambo zetu tunazosema kwamba sisi kama serikali hatuamini kabisa imani za kishirikina, mambo za kichawi chawi, kigangaganga hizi sisi hatuamini, kwa sababu sisi ndio serikali au vipi? Sisi wananchi wanasema sisi ndio serikali. Hii kauli wanangu huwa mnaipinga sana hii, lakini kwa mujibu wa wataalamu bana wanadai sisi wananchi ndio serikali yenyewe, kwa maana sisi kama wananchi na sisi kama serikali hatukubali kwamba kuna kitu kinaitwa ushirikina, yani uchawi haupo sisi kama serikali, lakini sisi kama watu, sisi kama people, kwa sababu sisi wenyewe ndio serikali na sisi ndio watu, sisi kama watu sasa sisi kama binadamu tunaamini kwamba uchawi upo. Yani ukigeuza shilingi sisi tunaamini uchawi upo. Ukigeuza shilingi pia sisi kama serikali tunaamini hakunaga ndindi. Sasa nikurudishe kwenye upande wa binadamu sisi sasa, sisi wenyewe ambao tunaamini ushirikina upo, hapa tunavaa viatu vya Diamond Platnumz na kile ambacho amekishare kwa siku ya jana. Bana, hii video ambayo ameishare wakati anafika nyumbani kwake pale bana, moja kati ya mdudu ambaye anaogopwa na watu wengi sana kwenye suala zima la ushirikina basi ni pamoja na mnyama bundi. Ukiachana na bundi basi kuna mnyama anaitwa popo. Popo pia ni mnyama ambaye huwa hapendwi sana na watu na huwa anaaminika sana. Ukikutana naye huyu bana, hasa nyumbani kwako, mara nyingi huwa ni mambo ya kutumiwa tumiwa na watu. Watu wanasema umetumiwa huyu popo nyumbani kwako. Ni sawa tu na bundi. Sema nimewahi kutazama moja kati ya picha za kutisha kabisa, ukizitazama kwa ukaribu wa sura, bundi yuko pale bana. Of course mimi ni shahidi wa bundi. Bundi bana, shai kumuona sehemu moko hivi, yuko na macho fulani makali sana ya bundi. Bana, yani bundi bana, hata kama hujatumiwa kwamba ni mnyama tu aliyekuja kukutembelea, yani bundi huwa haaminiki hivyo, hata kuja kwako huwa haji kizembezembe. I don't know kuhusiana na energy ambayo yuko nayo bundi, yani spirit ya bundi imekaa vipi mi sijui. Lakini bundi ni mnyama ambaye hata ukimfuga nyumbani kwako kama kivutio tu, watu hawatokuelewa. Kazi kweli kweli mambo haya. Iko hivyo yani. Bundi ni mnyama ambaye yani sijui kama unanielewa, hakuna ambaye atakuelewa kwamba da eti wewe umefuga bundi unasema huyu ni wa kwangu, nimefuga hana madhara. Hapana, ni tofauti. Bundi hawezi kuwa kasuku hata siku moja. Ni mnyama ambaye nafikiri yuko na nuksi, niseme hivyo au vipi? Sio kesi, nikurudishe tu kwa Popolipopo. Ni mnyama ambaye amekutwa nyumbani pale kwa Diamond Platnumz kwa mujibu wa video ambayo yeye ameishare, akidai kwamba wapinzani wake wameanza kumtumia bundi popo baada ya kudai kwamba anataka kudondosha video ya Mapozi kesho. Bana, hivi ndivyo vitu vinavyokwenda. Watu wanasema moja kati ya sehemu inayotumia nguvu kubwa ya giza kwenye utafutaji wa pesa basi ni sehemu pia ya muziki. Kwa kifupi ni tasnia ya entertainment tu iko na sehemu kubwa sana ya ushirikina. Sehemu ya entertainment iko na sehemu kubwa sana ya ushirikina. Yani ushirikina na entertainment ni vitu ambavyo viko hivi vinadili perpendicular kabisa. Ukisikia mtu anafanya muziki basi na mambo ya kiganga huwa wako nayo karibu sana. Ili hapa lichukue hili kwa sababu tumesikia mara nyingi sana wasanii wa muziki wakitishiana kurogana. Wengine wanasema huwezi kupanda kwenye stage bila kufanya kitu fulani, wengine wanasema huwezi kwenda sehemu fulani bila kuwa umetafuna vitu fulani. Hivyo hivyo pia kuna baadhi ya wasanii zamani nasikia walikuwa wanasema huwezi kupanda kwenye stage bila kutumia mmea wa Kijamaika au vipi bwana? Ni imani tu za hapa na pale, mtu anaamini kwamba ili nifanye jambo fulani basi ni lazima niwe nimefanya pia kitu fulani, si ndio? Kwa hivyo hivi ni vitu ambavyo vipo kawaida sana, usiogope.
Ukisikia mtu bana lazima ale mmea ndio apande kwenye stage, usifikiri ni vitu vya kuhadisiwa, ni vitu vya kawaida sana. Ni sawa na hili ambalo Simba limemkuta nyumbani kwake juzi, tumeona anasema asali sana, muogope Mwenyezi Mungu. Hapo lazima utafanikiwa. Achana na mambo za kurogaroga, haziwezi kukusaidia lolote bana. Hivi ndivyo vitu vinavyokwenda. Basi sawa bana, mimi kwa leo nimalizane na wewe kwa kusema bye bye mpaka nitakaporudi tena.